Kesho ni fainali nyingine tena, tunacheza dhidi ya Azam FC. Tunataka kusikia kutoka kwenu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika salama. Wachezaji wote wako vizuri mpaka sasa hivi. Kesho itakuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Azam, na sisi kama wachezaji tumepanga vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa mchezo wa kesho, wanausubiri mchezo wenyewe. Bakari Mwamnyeto kwa niaba ya wachezaji ndivyo amezungumza.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Maana tu kuongea tena kwamba Azam si timu ndogo, ni timu kubwa na tunaheshimu wachezaji wazuri. Mechi lazima iwe ngumu kwa sababu watoto tunajuana tofauti na timu zingine. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kesho tunaweza kutetea taji letu, tuweza kuchukua mara pili mfululizo. Sisi hatuna pressure mpaka sasa hivi kuelekea kwenye game, na baada ya mapumziko mazuri na kufika salama salmini, basi yote tuombe Mwenyezi Mungu kesho dakika 90 tutaamua nani ataweza kuwa bingwa. Tunakiri kwamba tuna mchoko, lakini tunapata muda mwingi wa kupumzika. Kama vile mechi sio karibu karibu, mwalimu anazidi kubadilisha vikosi ili wapate wengine wapate kupumzika kwa kuelekea katika mchezo wa finali. Sisi hapa tumepanga vizuri, tupo vizuri kabisa, na imani kesho tutaamka vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, kila kitu kitajulikana hapo uwanjani dakika 90 inshallah.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako, inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.